Niko shwari kabisa.
Umefurahi mwenyewe.
Nimefurahi tumekuja kuanua majamvi leo hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunauacha uwanja ukiwa safi kabisa. Basi vilinge vilinge za ligi zianze.
Tayari kwa dabi. Maana hapo dabi hiyo hapo hiyo.
Dabi sina wachezaji ninao pia. Yaani hata wao wenyewe sasa hivi hawajui kwamba watakuja kumkaba nani, kwa sababu kwanza majina tushayaficha sana, yaani hawezi kuyaona juu juu. Sisi kuanzia tarehe 25 na sisi hatutapatikana kabisa town kwa ajili ya kugadi tu wachezaji wetu, kwa sababu Simba inasajili maplayer wazuri sana, lakini bahati mbaya wenzetu wanatuzidi kwenye upande wa pili. Lakini kwa wachezaji tulionao msimu huu, ndio maana mchezaji anachonganishwa ili wamtaka, anamchonganisha na mashabiki. Lakini sisi tuna imani na sajili ambazo Simba amezifanya, ndio maana unaona sasa hivi tumeamka kwenye mechi mbili tatu za mwisho za kundi. Mimi nikwambie dada yangu, ingekuwa pengine kama hii mechi kama hawa wachezaji wetu tungeanza nao kwenye hatua ya makundi, mimi nakwambia hili kundi tulikuwa sisi tunaongoza bila hata wasiwasi wowote. Tumekosea tu wenyewe kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini yote kwa yote tunashukuru kwamba tumemaliza tukiwa tuna alama 5 kama ambazo wenzetu pia watamaliza nazo hizi hizi, hakuna utofauti.
Kwamba
Alama 5 za Simba si kama za Yanga tu, kwani mpaka nifiche? Yaani Yanga pia anamaliza kama ambavyo tumemaliza sisi. Hakuna tatizo lolote kwa sababu mwisho wa picha wewe huwezi leo unacheza mechi yako da, lakini pia unawaza na mechi nyingine. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua hatima yetu imeisha, tumekuja kukamilisha ratiba na mechi imeisha tukiwa tumeshinda, tuna alama 5 ambazo kama za wenzetu ambao wenyewe mnawapa hope kwamba wanaenda hatua robo finali, lakini sisi tunajua kabisa na wao wanamaliza kama sisi easy easy.
tano tano.
Na kesho tunamaliza kama wao tu, hatuna wasiwasi.
Asante.